رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد.
Kila sehemu wana kipimo chao. Ukisikia hayo maji qullataini qullataini, kila watu wana kipimo chao. Ukisoma katika vitabu vingi vya kifiqhi utaona qullatani 500 ritlin baghdadiyin. Alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala alizaliwa Gaza, ndio mahali alipozaliwa, sehemu yaitwa Gaza, na aliishi Maka katika utoto wake. Mwanzo wa kusoma kwake Alimamu Shafi'i alisoma Makka. Baada ya kumalizika muda fulani pale Makka, akaenda Madina akasoma kwa Imam Malik. Kisha akasikia kwamba kule Baghdadi kuna madhhabi ya Ahlur Ra'yi, kwa sababu Makka, Madina madhhabi yao yalikuwa yakijulikana zamani ni madhhabu ahli alhadith. Madhhabu ahli alhadith manake wao watanguliza hadithi zaidi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, madhhabu ahli alhadith. Na yeye aliposoma kwa Imam Malik kusoma Muwatta na mambo mengine, alikuwa yosoma madhhabu ahli alhadith. Kisha akapata habari ya Imamu Shafi'i kuwa Baghdadi, Iraqi, kuna madhhabu ahli rai ambao ni madhhabi ya Abu Hanifa. Na kipindi hicho al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa alikuwa shafariki. Al-Imamu Shafi'i akaenda Baghdadi kwenda kuangalia na kupata ujuzi zaidi wa haya madhhabu ahli rai. Ahli rai madhhabi yao wao zaidi watumia kiasi. Madhhabi yao zaidi watumia nini? Kiasi. Hawatumii sana hadithi, kwa sababu al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa ukisoma katika mipangilio yake ya kupokea hadithi alikuwa ameweka sharti nyingi sana, sharti ambazo ya uzito wakati mwingine hata hadithi ikiwa ni sahihi yeye kuikubali kuwa ni sahihi. Al-Imamu Shafi'i alipokwenda Baghdadi akapambana na wanafunzi wa al-Imam Abu Hanifa. Alipambana na Abu Yusuf al-Qadhi na alipambana na al-Imam Muhammad ibn al-Hasan, yule tunayemsoma katika taalimi yule qila li Muhammad ibn al-Hasan. Al-Imam Shafi'i zaidi kati ya hawa wawili zaidi alikuwa na ukuruba na Muhammad ibn al-Hasan. Kwa hivyo kupita kwa al-Imam Muhammad ibn al-Hasan alivipata ya vile vitabu vilivyoandikwa katika madhhabi ya Abu Hanifa akavipitia kwa wingi. Kwa hivyo al-Imam Shafi'i fiqhi yake ikawa imechanganya baina madhhabi ahli al-hadithi wa madhhabi ahli ar-ra'yi. Umeona tofauti zake, tofauti na madhhabi mengine. Madhhab al-Imam na katika ulimwengu madhehebu ambayo yana umma kuanzia wakati huo mpaka leo ni madhhabi al-Imam Shafi'i, yana umma zaidi, kwa sababu yeye katika kuyaasisi madhehebu alichukua kwa ahlul hadithi na vile vile alichukua kwa ahlul ra'yi. Sasa unaposoma katika fiqhi masala ya qullatani ukaambiwa ni 500 ritlin baghdadiyin, ni kwa sababu alimamu Shafi'i wakati akiandika masala ya qullatani hizi 500 ritlin baghdadiyin aliziandika kwa pale Baghdadi alipokuwa akiishi. Tofahamiana? Kwa pale Baghdadi alipokuwa akiishi ndo aliandika. Kisha akagura, akasikia Misri kuna mwanachuoni aitwa al-Imam Al-Layth ibn Sa'd.
Sawa, Al-Imam Al-Layth ibn Sa'd akaamua aende na huko Misri. Angalia zamani watu walivyokuwa na bidii ya ilmu. Akaamua aende na huko Misri, aende akachukue. Na wakati huo Al-Imam Al-Layth ibn Sa'd ashafariki, lakini akaenda akapata. Na ndio ukasikia madhhabi Imam Shafi yana qadim na jadid. Qadim ni alipokuwa Baghdadi, jadid ni alipokwenda wapi? Misri. Umri wake ukamalizikia Misri, amekufa na amezikwa Misri. Mwenyezi Mungu inshallah amrehemu na ijalie kaburi yake iwe raudha min riyadhil janna, na sisi atupe baraka zao na nafahati zao, na tujalie tufuate nyendo zao, ala alaqali tufikie nafasi ya kuwabebea viatu. Unajua kule kubeba viatu pia si daraja yake ile. Kwani kila mtu akawa bodyguard wa rais? Si kila mtu, si ndio? Ni mpaka angalau kuna wale ambao hufika daraja akaweza kuwa mabodyguard wa rais, na kuna wale ambao humwangalia tukampigia makofi, si ndio? Basi hata kama hatukufika daraja ya kuwa mabodyguard wa kina Imamu Shafi'i, basi angalau tufikie mahali na sisi tuweze kuwabebea viatu, tuweze kuwapigia makofi, pia itakuwa sihaba. Fahimtum? Sasa ukisoma katika vitabu vingine, kwa mfano ukisoma hii Kashifatu Saja, sharhi ya Safinati Naja, ukisoma katika masala ya Qullatani utaona ameandika vipimo, amekwambia kwa Baghdadi ni 500 ritlin, kisha atakwambia kwa Makka Qullatani ni kipimo kadhaa, Dimishqi Damascus Qullatani ni kipimo kadhaa. Kila sehemu ameandika kile kipimo chao. Sasa tunapozungumza 500 ritlin, tumesema tutazungumza kipimo cha wapi? Cha Baghdadi. Sisi tuko Baghdadi hapa, tuko Kenya, si ndio? Kwa hivyo ni lazima tukizungumza Qullatani tuizungumze kwa kipimo cha huku kwetu. Kipimo cha huku kwetu wingi wao ambao tumewahi kusikia sikia wakizungumza kwamba Qullatani, wamezungumza kwamba ni hizi 20 liters hizi plastiki hizi 12. Tumesikia wakisema kwamba ikiwa maji yatafika zile 20 liters 12, wamesema hiyo ni nini? Ni qullatani tayari. Au kuna ile dramu ile, sijui nitumie kwa lugha gani, ile dramu ile, hata watu wengine wakichimba mashimo huzika ndani, kama nasema ile ikijaa ni qullatani. Hii birika yetu tukiangalia hapa msikitini twaiona ni birika ambayo imepita zile dramu 12, si ndio? Ni qullatani. Na kila madhehebu qullatani yao wana kipimo chao. Wakati fulani niliwaambia kwamba madhhabi ya Abu Hanifa, hii dramu yetu tunayoitumia wao hawaizingatii kwamba ni qullatani. Nakumbuka masala nikiwaeleza, kwa sababu wao qullatani yao ni sharti maji yafikie kipimo cha kwamba ukiyataharakisha upande wa pili hayachezi. Yaani ukiyataharakisha wakati ukitawadhi pale, ule upande wa pili ya birika maji hayachezi, na ukitawadhi kwa upande huu, kwa upande huu hayachezi, ambapo kwa kipimo chao ni mengi sana hayo, tofauti na ukiangalia kipimo chetu cha madhhabi ya Alimamu Ash-Shafi'i. Kwa hivyo maji ni sampuli mbili, qalilun wa kathir. Alqalilu ma duna alqullatain, yaliyopungua hizi dramu 12 hao yahesabiwa kwamba ni chini ya qullatain, yana ahkami, yana hukumu zake kama tutakavyokuja kusoma. Walkathiru, maji mengi, qullatani fa aktharu, ni yale ambayo yamefika plastiki 12 na zaidi ya hapo. Sasa hukumu za haya maji asema walqalilu yatanajasu biwuqu'i najasati fihi wa in lam yataghayyar. Hukumu zake, walqalilu, maji kidogo, yatanajasu, hunajisika, biwuqu'i najasati fihi, kwa kutuka najisi ndani yake, wa in lam yataghayyar, ingawa hayakubadilika. Maji yakiwa ni chini ya qullatain kama tulivyoyazungumza, maji yaliyoko chini ya qullatain, kwa lugha nyepesi niwafahamishe, niseme hayawezi kujisaidia. Nini maana hayawezi kujisaidia?
Maji chini ya kullataini yakiingiliwa na najisi tu, kwa mfano yameingiliwa na mikojo kidogo, tayari yashanajisika. Yameingiliwa na damu kidogo, yashanajisika. Tufahamiana? Maji ambayo ni chini ya kullataini yameingiliwa na matapishi kidogo, si ndio najisi hizo tunasoma katika fiqh? Tayari yale maji yashafanya nini? Yashanajisika. Ndio maana nikasema maji ambayo chini ya kullataini hayajisaidii. Tufahamiana? Maji ambayo ni chini ya kullataini ndani kukafa, kwa mfano kijipanya kidogo, tayari maji yale manake chochote ambacho ni najisi, yale maji huwa tayari nayo pia yashanajisika. Na ukiambiwa yashanajisika, manake huwezi ukayatumia katika kujitahirisha kwa namna yoyote. Walqalilu, machache, yatanajasu, hunajisika, biwuqui najasati, kwa kutuka najisi, fihi, ndani yake, wa illam yataghayyar, ingawa hayo maji hayakufanya nini? Hayakubadilika. Walkathiru, maji mengi, la yatanajasu, hayanajisiki, illa, isipokuwa, idha taghayyara ta'muhu, ikibadilika taamu yake, ladha yake, au launuhu, au rangi yake, au rihuhu, au harufu yake. Maji ambayo ni zaidi ya kullataini hujitetea kiasi. Maji ambayo ni zaidi ya kullataini hayanajisiki kwa mujarrad wa kuingiliwa na najisi, bali hunajisika kwa kupatikaniwa moja kati ya haya mambo matatu. Ima yale maji yabadilike taam, ladha, yale maji ukiyaonja uyasikie yana harufu, testi yake ni tofauti. Ukiona testi yake ni tofauti, maana yake hayo maji tayari yamenajisika. Au yale maji yabadilike rangi. Maji yakibadilika rangi, najisi imeingia, yale maji yakabadilika rangi, tayari yale maji yafanya nini? Yamenajisika. Au yale maji yamebadilika harufu, tumefahamiana, yameingiliwa na najisi ndani, yamekufa panya mpaka yale maji yamekuwa yatoa harufu, yale maji huwa tayari yafanya nini? Yanajisika. Kwa hivyo maji mengi kunajisika kwake yakiingiliwa na najisi, lazima kupatikane moja kati ya sifa hizi: ima yabadilike taami, ladha au testi yake, au yabadilike rangi yake, au yabadilike harufu yake. Ikiwa maji ni zaidi ya qullatain na yakaingiliwa na najisi na hazikubadilika moja kati ya hizi sifa tatu, yale maji hubakia ni tahara, mtu yuwaweza kujitahirisha nayo. Tumefahamiana? Maji yaliyobadilika kwa sababu ya Kiswahili tuita mwani, mwani, sio kama mwaelewa, waeleweka mwani, yani yale maji ambayo kwamba kwa mfano mpaka amepiga ugreen yale, sawa, yale maji huwa ni tahara. Ile ule mwani haubadilishi yale maji kwa nini? Kuwa ni tahara, kwa na labda tawe ni najisi. Yale maji hubakia vile vile nini? Ni tahara. Na maji ambayo kwamba yamenajisika, mathalan maji ilikuwa ni duna alqullatain, yakaingiliwa na najisi, tumesema hayo maji hayajisaidii, tayari hunajisika moja kwa moja, automatically tayari yamenajisika. Lau maji yale, ile najisi itaondoka yenyewe. Lau yalipoingia najisi, kisha najisi imeondoka yenyewe, au maji yale tumeyaongezea maji mengine, si yalikuwa kidogo yakanajisika, tukayaongezea tukayaongezea mpaka yakafika kullataini, yale maji huwa yametahirika. Tufahamiana? Wakati mwingine maji hubadilika, kilichoingia ndani si najisi, ni kitu ambacho kwamba ni tahara, lakini yale maji, kile kitu kilipoingia kimeyapokonya yale maji sifa ya maji. Yale maji si najisi, lakini huwezi kujitahirishia nayo. Narejelea tena maneno, maji Ambayo yametiwa kitu yakapokonya ile kitu ikaepokonya yale maji sifa ya maji. Yale maji ni tahara, lakini huwezi kujitahirishia nayo. Mfano wake ni kama mfano wa mtuzi, sawa, au kama mfano wa supu. Huwezi ukachukua supu ukajitahirishia ukasema watawadhi nayo, kwa sababu ingawaje supu ni maji, lakini yametiwa vitu yakapokonya ile supu, ikapokonya sifa yake ya kuwa ilikuwa ni maji. Ingawa ukiangalia nini ni maji, lakini ile sifa yake imepokonyeka. Tufahamia na mashekhe. Kwa hivyo maji ambayo kwamba yametiwa kitu mpaka likapokonyeka sifa ya maji ikaondoka, yale maji yangawa ni twahara katika nafsi yake, lakini huwezi ukafanya nini? Huwezi ukajitwahirisha nayo. Kwa hivyo haya ndio maji ambayo kwamba ndio vigawanyo vya maji. Maji ni sampuli mbili, kuna maji kidogo, kuna maji mengi. Maji kidogo huwa hayajisaidii, nafsi ya kuingiliwa na najisi tu, maji yale huwa yashanajisika, na maji mengi haya hujisaidia, hayanajisiki ila baada ya kubadilika moja kati ya zile sifa zake ambazo tumezizungumza. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Yamefahamika haya masala haya. Tufungueni Taalimu almutaallim, someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Wala budda jinsi ya budi litalibi kwa mwenye kuzengea min sahari layali kutokana na kukesha masiku, kama qala shairu, kama alivyosema mshairi, biqadri al-kabdi, kwa kiasi cha kupata tabu, mustakhrasul maali, uchungu wa waman na yule ambaye kwamba talaba al-ula, amezengea utukufu, sahara layali, kukesha masiku, tarumu al-izza, kwa kusudia utukufu, thumma tanamu layla, kisha walala usiku, yahusu al-bahra, wapiga mbizi baharini, man yule ambaye kwamba talaba al-layali, amezengea juu, uluul hadhi, kukileta juu, lilhimami al-awali, kwa milima ya juu, wa izzul mar'i, na utukufu wa mtu, fi sahari layali, katika kukesha usiku. Waman, na yule ambaye kwamba rama al-ula, amekusudia utukufu, min ghairi kaddi, pasina kupata tabu, adaa al-umra, amepoteza umri, fi talabi al-muhali, katika kuzengea muhali. Taraktu nauma, nimeuacha usingizi, rabbi, ewe Mola wangu, fil layali, katika usiku, liajli ridhaka, kwa ajili ya radhi zako, ya maula al-mawali, ewe Bwana wa mabwana. Fawafiqni, basi niafikie mimi, ila tahsili ilmi, kunako kupata elimu, wabalighni, na unifikishe mimi, ila aqsa al-maali, mpaka upeo wa juu. Waqila, na kumesemekaniwa, ittakhidh al-laila, ufanye usiku, jamalan, ni ngamia, tudhhir bihi, utapata kwa hilo, amalan, matarajio. Qala al-musannifu, amesema mtunzi, rahimahullahu, arehemu Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka. Waqad ittafaqa li, na hakika imeafikiana na mimi, lahmun, mtungo, fi hadha al-maana, katika maana haya. Man, yoyote ambaye kwamba shaa, atataka, an yaktawi, akusanye, amalahu, matarajio yake, jumlan, kwa ujumla, falyattakhidh lailahu, basi aufanye usiku wake, fi darkiha, katika kupata matarajio hayo, jamalan, ngamia. Aqil ta'amaka, kifanye kichache chakula chako, ili upate bihi, kwa chakula hicho, saharan, kukesha. Inshita, ukitaka, ya sahibi, ewe rafiki yangu, an tablugha ufikie
In shita ya sahibi.
Inshita ya sahibi, ukitaka ewe rafiki yangu, an tablugha al-kamala, ufikie ukamilifu. Waqila, na kumesemekaniwa, man, yote ambaye kwamba ashara nafsahu, ameikesha nafsi yake, lillaili, kwa usiku, faqad
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wala budda, wala hapana jinsi ya budi, litalibil ilmi, kwa mwenye kuzengea ilmu, min almuwadhabati, kutokamana na kufuza, ala darsi, juu ya darasa, watakarari, na kukariri, fi awali llaili, katika mwanzo wa usiku, wa akhirihi, na mwisho wake. Fa inna ma baina alishaaini, hakika kilichoko kati ya maghribi na isha, wa wakti sahari, na wakati wa maladaku, waktun mubarakun, ni wakati uliobarikiwa. Qila, kumesemekana, fil maana, katika maana, shi'run, mashairi, ya taliba alilmi, ewe mwenye kuzengea elimu, bashiril waraa, vaana na kujitunga, wajannibi nauma, epuka usingizi, waturuki shibaa, watakushiba, dawim ala darsi, dumu juu ya darasa, la tufariquhu, usiepukane nalo, falilmu, elimu, bidarsi, kwa darasa, qama, imesimama, wartafaa, na imeangatika. Fayaghtanimu, apatilize, ayama alhadathati, siku za ujana, wa unfuani shababi, na mwanzo mwanzo wa ubarobaro, kama qila, kama ilivyosemekanwa, biqadri lkaddi, kwa kiasi cha taabu, tuta, utapewa, matarumu, unachokikusudia. Faman rama almuna, yoyote anayekusudia matakwa, lailan yaqumu, usiku husimama. Wa ayyama alhadathati, na siku za ujana, faghtanimha, zipatilize. Ala, jua na kutanabahi, inna alhadathata, hakika ujana, la tadumu, haudumu. Wala yujhidu nafsahu, wala asiipe tabu nafsi yake, juhdan, kuipa tabu. Wala yudhifu nafsa, wala asidhuufishe nafsi, hatta yanqatia, mpaka akakatika, anil amali, na kazi. Bali yastamilu rifqa, bali atumie upole, fi dhalika, katika hilo. Warifqu, na upole, aslun adhimun, ni shina kubwa, fi jamii lashyai, katika mambo yote. Qala alayhi salatu wassalam, amesema juu yake rehma na amani, ala, juenna kutanabahi, inna hadha ddina, hakika hii dini, matinun, ni ngumu, faaughilu fihi, ingieni ndani yake, birifqin, kwa upole. Wala tubaghidh nafsaka, wala tubaghidh, wala usichukize, ala nafsika, juu ya nafsi yako, ibadat Allahi taala, ibada ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fa innal mumbatta, hakika mwenye kwenda shoti, la ardhan qata'a, hakuna ardhi amekata, wala dhaharan abqa, wala mgongo ameubakisha. Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume juu yake rehma na amani, nafsuka, nafsi yako, matiyatuka, ni kipando chako, farfuq biha, ifanyie upole nafsi hiyo. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Wala budda, wala hapana jinsi ya budi, litalibi lilmi, kwa mwenye kuzengea elimu, min almuwadhabati, kutokamana na kufuza, ala darsi, juu ya darasa, watakarari, na kukariri, fi awali llaili, katika mwanzo wa usiku, wa akhirihi, na mwisho wake. Fa inna ma baina alishaaini, hakika kilichoko kati ya maghribi na ishai, wa wakti sahari, na wakati wa maladaku, waktun mubarakun, ni wakati uliobarikiwa.
Qila, imesemekanwa, fil maana, katika maana, shi'run, mashairi. Ya talibal ilmi, ewe mwenye kuzengea elimu, bashiril waraa, vaana na kujitunga, wajannibi nauma, epuka usingizi, waturuki shibaa, watakushiba, dawim ala darsi, dumu juu ya darasa, la tufariquhu, usiepukane nalo, falilmu, kwani ilmu, bidarsi, kwa darasa, qama, imesimama, wartafaa, na imeangatika. Fayaghtanimu, apatilize, ayama alhadathati, siku za ujana, wa unfuani shababi, na mwanzo mwanzo wa ubarobaro. Kama qila, kama ilivyosemekanwa, biqadri lkaddi, kwa kiasi cha tabu, tuta, utapewa, matarumu, unachokikusudia. Faman rama alula, yoyote anayekusudia utukufu, lailan, usiku, yaqumu, husimama. Wa ayama alhadathati, na siku za ujana, faghtanimha, zipatilize. Ala, jua na kutanabahi, innal hadathata, hakika ujana, la tadumu, haudumu. Wala yujhid nafsahu, wala siipe tabu nafsi yake, juhdan, kuipa tabu. Wala yudhifu nafsa, wala sidhuufishe nafsi, hatta yanqatia, mpaka akakatika, anil amali, na kazi. Bali yastamilu rifqa, bali atumie upole, fi dhalika, katika hilo. Warifqu, na upole, aslun adhimun, ni shina kubwa, fi jamii lashiyai, katika mambo yote. Qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume juu yake rehma na amani, ala, jueni na kutanabahi, inna hadha ddina, hakika hii dini, matinun, ni ngumu, faaughilu fihi, ingieni ndani yake, birifqin, kwa upole, wala tubaghidh ala nafsika, wala usichukize juu ya nafsi yako, ibadat Allahi taala, ibada ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fa innal mumbatta, hakika mwenye kwenda shoti, la ardan qataa, hakuna ardhi amekata, wala dhaharan, wala mgongo abqa, ameubakisha. Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume juu yake rehma na amani, nafsuka, nafsi yako, matiyatuka, ni kipando chako, farfuq biha, fanya upole na nafsi hiyo. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Wala budda, wala si budi, litalibil ilmi, kwa mwenye kuzengea elimu, min almuwadhabati, kutokamana kufuza, ala darsi, juu ya darasa, watakrari, na kukariri, fi awali laili, katika mwanzo wa usiku, wa akhirihi, na mwisho wake. Fa innama baina al-ishaini, kati ya magharibi na ishai, wa wakati sahari, na wakati wa madaku, waqtu mubarakun, wakati uliobarikiwa. Qila, kusemekana, fil maana, katika maana, shi'run, mashairi. Ya talib alilmi, ewe mwenye kuzengea elimu, bashir alwaraa, vaana na kujitunga, wajanibi nauma, na uepuke usingizi, watruki shibaa, na uache kushiba, dawim ala darsi, dumu juu ya darasa, la tufariquhu, usifarakane nalo,
Bal yastamilu
Bali yastamilu rifqa, bali atumie upole, fi dhalika, katika hilo. Warifqu, na upole, aslun adhimun, ni shina kubwa, fi jamii al-ashyai, katika mambo yote. Qala alayhi salatu wassalam, amesema juu yake rehema na amani, ala, jueni na kutanabai, inna hadha dina, hakika hii dini, matinun, ni ngumu, ndani yake, birifqi, kwa upole, wala tu'thir, wala usifikirie, ala nafsika, juu ya nafsi yako, ibadata Allahi, ibada ya Mwenyezi Mungu taala aliye. Fa inna hakika mwenye kwenda shoti
la ardh fa inna almunbatta la ardan qata'
Fa inna almunbata, hakika mwenye kwenda shoti, la ardan qata,
la ardan qata'
la ardan qata, hakuna ardhi ameacha, wala dhahran, wala mgongo, qata, amebakisha. Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema juu yake rehema na amani, nafsuka, nafsi yako, wa ni kipando chako,
farfuq biha.
farfuq biha, basi ifanyie upole.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala budda li talibil ilmi min almuwadhabati ala ad-dars. Bado mlango wetu tunaosoma ni ule ule fil jiddi wal muwadhaba, si ndio? Fil jiddi wal muwadhabati wal himma. Mwanafunzi ili apate elimu hana namna, ni lazima awe na muwadhaba juu ya darasa. Muwadhaba ni kule kufuza, sawa? Kila siku aendelea, kila siku, kila ukifuza utaona elimu yako yabarikiwa. Mmoja katika wanazuoni alikwenda kusoma, lakini kawa haelewi. Amesoma akasoma miaka hazimtui, mpaka akafika mahali akakata tamaa, akaamua arudi kwao akaangalie mengine ya kufanya. Wakati yuarudi akafika mahali kuna kisima vile vya zamani vile, kuna kamba wateremsha ndoo alafu waivuta na kamba mpaka maji yaja juu. Nafikiri mafahamu ile kamba waivuta kwenye jiwe. Kwa siku hizi kuna kama ile roda ile wavuta kwenye ile roda. Zamani ilikuwa ile kamba iko kwenye jiwe, na nyinyi mwajua ugumu wa jiwe lilivyo. Lakini ule bwana akawa yuangalia ile kamba ile kukaririka mara kwa mara yavutwa mpaka imepasua laini, imepasua shimo katika lile jiwe. Akasema ikiwa kamba imeweza kukaririka katika jiwe mpaka ikatoa laini, ina maana hata mimi pia nikienda nikifanya muwadhaba na nikiregelea regelea nitafanya nini? Nitafahamu. Akarudi tena kusoma na akawa mmoja katika wanazuoni wakubwa. Kwa hivyo mwanafunzi ili apate elimu hana budi, lazima awe na muwadhaba. Haya masala ya kusoma siku mbili unusu kipande tayari ushaondoka, we ni bahari, we mwanachuoni, mpaka mwendo pia umbadilika. Ukitembea watembea nilkabiru faadhimuni, hiyo sio sawa. Ilmu yataka nini mashekhe? Yataka muwadhaba. Tumesema muwadhaba Kiswahili ni kufuza. Kufuza maana yake nini? Kuendelea. Tufahamiana tena. Watakarari fi awali llaili wa akhirihi, kukariri, kuregelea masala, kutwalii kwa lugha nyingine. Mwanzo wa usiku kabla ya kulala huo umetwalii, wa akhirihi, na mwisho wa usiku pia uamke utwalii. Fa inna ma baina al-ishaaini wa waqti sahari waqtun mubarakun, kati ya maghrib na ishai na ule wakati wa maladaku, hizi nyakati mbili zina baraka sana. Yani katika mambo ambayo husikitisha ni kumuona mwanafunzi kati ya maghrib na ishai ajishughulisha na mambo ya kipuuzi, ni katika mambo ya kusikitisha. Kisha mwanafunzi huyu huyu muone akilala mpaka alfajiri, ni mpaka aamshwe, au wakati mwingine alfajiri pia nayo ipite asiswali, na akitoka yuwatangaza sasa mimi ni mwanafunzi nasoma. Wewe wasoma vipi? Ma baina al-ishaaini hufanyi kitu.
Waktu sahari hufanyi kitu. Wewe utajisifu ni mwanafunzi sampuli gani? Yaeleweka maneno? Wanazuoni wetu wa tasawuf walikuwa wanamsemo husema baina al-maghrib wal-isha yaf'alu Allahu ma yasha, kati ya magharibi na isha huu wakati Mwenyezi Mungu hufanya mambo atakayo mwenyewe. Kwa hiyo patilizeni baina al-maghrib wal-isha, ni wakati ambao una baraka sana katika kutwalii, na wakati wa maladaku pia patiliza. Niliwaambia majuzi, usikubali kama wewe talibul ilmi kulala usiku usipate muda wa kutwali. Tulizungumza haya masala juzi, si ndio? Niliwaambia jaribu kadri unavyoweza, jiwekee mwenyewe wakati wa usiku, kama ni saa 9 usiku, ni 9:30, ni saa 10 kamili, jiwekee alam kwamba mimi huu ni wakati wa kuamka, nikae mahali peke yangu, au kama nina mwenzangu tukae tutwalishane, tutwalii huu wakati, kisha uangalie kama Mwenyezi Mungu atakunyima ile, Mungu atakufungulia, kwa sababu ni wakati ambao ni waktun mubarakun. Ya talib alilmi bashiri alwaraa wajannib an-nauma watruki shibaa, epuka kulala wata kushiba. Na tumeyazungumza masala hapa nyuma, nikamwambia mwanafunzi hapati elimu kwa kulala sana, wala mwanafunzi hapati elimu kwa kula mpaka ikawa wahemea jujua. Kuhema pia akifunga mdomo anakaa ambaye pua haitoshi, kama ambaye ni satu, yani kwa kule kula sana na kushiba. Na akiondoka anashika kitabu, anashika Fathul Muini, ameshika Anwarul Masalik, asema mimi ni nani? Mimi ni talibul ilmi. Hakuna talibul ilmi anayekula namna hiyo. Talibul ilmi hula kiasi cha kuvunja ndaa. Dawim ala darsi la tufariquhu falilmu bidarsi qama wartafa. Tena asema fayaghtanimu ayyama alhadathati wa unfuani shabab, patilize siku za ubarobaroni hizi, siku za ujana, hasa hii umri ambao nyinyi mko nao hivi sasa, wake kwa waume, upatilizeni, utumieni huu wakati, kwa sababu hamna majukumu, hamuulizwi chumvi, hamuulizwi chochote, bali watu wamesimama majumbani wawasaidia nyinyi ili mpate kusoma. Patiliza huu wakati, na wallahi mtakuja kuutamani huu wakati. Tufahamiana, nyinyi mnaojishughulisha na ilmu, huu wakati wa ujana huu, hii age mlioko nayo hivi sasa, mtakuja kuutamani, mtakuja kuutilia Fatiha wa ila hadrati nabi Sayyidina Muhammad al-Mustafa al-Fatiha, ili wakati urudi nyuma hautorudi tena. Fahimtum? Kwa hivyo patilizeni huu wakati. Biqadri al-kaddi tu'ta ma tarumu faman rama al-muna laylan yaqumu wa ayyama al-hadathati faghtanimha ala inna al-hadathata la tadumu, ujana haudumu. Sote tulikuwa ni umri wenu, na wale waliokuwa kabla yetu wote walikuwa ni umri huu huu, lakini kisha umri umekwendaje? Umri umekwenda, wale wamekwenda, wengine wako makaburini, na sisi tena alhamdulillah ujana ushatoka tena, tutakwenda na nyinyi pia. Nanyi kila watu wakienda, nyinyi mwaja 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 mwaja, na ndiyo dunia. Watilka alayamu nudawiluha baina nnas, ndio dunia inavyozunguka, masiku yazunguka hivyo. Tofahamiana, wale waenda wengine waja. Usitarajie kuwa utakuwa hivyo ulivyo miaka nenda miaka rudi. Kwa hivyo huu wakati ambao umwepesi, akili yako yakubali, huna mambo mengi yaliyokuzunguka, huu ndio wakati wa kupatiliza kusoma. Lakini katika kusoma ametuambia wala yujhidu nafsahu juhudan. Haina maana ukiambiwa basi twali usiku, haina maana nafsi yako uipe tabu. Wala yudhifu nafsa anil amal, manake usiipe nafsi ukaipa tabu mpaka ukawa dhaifu, ukawa huwezi. Yani yamaanisha haina maana basi wewe siku hiyo ukae kuanzia saa 4 untwalii mpaka alfajiri, halafu ikifika siku ya pili ushindwa, huwezi. Usifanye hivyo. Tafahamiana? Jipangie kipimo tu, mimi nataka nitwalii baina almaghrib wal ishai, na kabla ya kulala nitwalii nusu saa, Na nikiamka saa 9:30 nitwalii mpaka adhana ya kwanza ya alfajiri, ninge msikitini nisome uradi. Wewe umejipangia masaa. Wakati mwingine nitalala, wakati mwingine kama nina shughuli nitafanya. Yani usijikalifishe mpaka mwisho ukawa mvivu, ukachoka na lile jambo. Wala yudhifu an-nafsa hatta yanqati anil amal bal yastamilu rifqa fi dhalika. Tumia upole. Sawa, na upole ndio asli ya kila kitu. Fa innal mumbatta, mwenye kwenda shoti, mwenye kwenda shoti ni yule ambaye amepanda farasi akamtifua mbio. Yule farasi yuaenda mbio nyingi. Yule bwana anayekwenda shoti, yule amepanda farasi, farasi yuampeleka mbio. La ardhan qata'a, hii ardhi hakuikata. Sawa, manake hata akenda mbio namna gani hii ardhi haimalizi. Wala dhaharan abqa, na ule mgongo ule mnyama haubakishi. Mgongo wa mnyama yaumaliza na ardhi kuimaliza haimalizi. Basi ndio namna ya wewe ukiikalifisha nafsi yako. Utaikalifisha nafsi yako, utachoka wewe na masala hayaishi. Tafahamiana? Utadhuufika wewe na masala hayaishi. Sasa nifanyeje? Istamil rifqa, nafsuka matiyatuka farfuq biha, nafsi yako ndio kipando chako. Hiyo nafsi yako ndiye farasi uliyempanda. Huyo farasi farfuq biha, mfanyie upole. Sawa? Ukiona umechoka, funga vitabu, lala, pumzika. Ukiona nishati iko, shika kitabu, twalii. Jipangie yale masaa, huu ni wakati wa mimi. Hata mambo mengine ni muhimu mtu ajipangie. Huu ni wakati wangu wa kwenda kupiga mpira. Sawa? Huu ni wakati wa mimi kwenda baharini kucheza, kuogelea, si ndio? Huu ni wakati wa kuketi na marafiki zangu maskani kupiga gumzo, na huu ni wakati wangu wa kutwalii. Utakuwa umejipangia yale masala mwenyewe, na kila ukifika wakati fanya lile ambalo umejipangia. Ikifika wakati wa bahari, nenda ukaogelee kuogelea, na ikifika wakati wa mpira, piga mpira kuupiga ule mpira mpaka ule mpira uhisi kama umepigwa. Na ukifika wakati wa kutwalii, twalii mpaka kile kitabu kijue kwamba leo nimetwaliwa. Hiyo ndio njia ya mtu kupatia nini? Kupatia elimu. Kuna swali lolote? Yameleka masala. Mwenyezi Mungu inshallah atupe ilmu yenye manufaa, azifungue akili zetu, atupe baraka ya ilmu na atujalie tutumie kile ambacho kwamba tumekisoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa qalban khashi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa dhakaa as-salihin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Fafahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.